Life Msoto, Msoto, Msoto.
Ndugu zangu nao pia wamenichoka, wakaniambia mifupa imesagana. Nikajisikia maumivu ya kiuno, basi hivyo hivyo nafanya kazi hivyo hivyo na kuumwa kwangu.
Life Msoto, Msoto, Msoto.
Habari za muda huu ndugu watazamaji wa Mwamdude TV. Leo tuko Tewe, tumemtembelea mama yetu anayesumbuliwa na miguu kwa muda mrefu. Kuwa nami mtangazaji wako Lisa kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Habari mama?
Habari nzuri, habari yako mama?
Sijambo, sijui wewe.
Sijambo.
Shikamoo.
Marahaba za kazi.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Faith Banda Shauri, ni mzaliwa wa Kigongoi.
Umeanza lini kusumbuliwa na maradhi haya?
Nilianza kuumwa, yani nilikuwa nafanya kazi zangu kwa ujumla. Baada ya hapo nikasikia maumivu ya kiuno. Nikajisikia maumivu ya kiuno, basi hivyo hivyo nafanya kazi hivyo hivyo na kuumwa kwangu. Baadaye nikaja kuona ngoja tu niende hospitali. Nikaenda hospitali kupimwa, nikaambiwa na UTI. Nikatibiwa dawa, nikapewa dawa za UTI, nikameza, lakini hazikunisaidia. Basi ikawa hivyo hivyo naendelea na shughuli zangu ndogo ndogo hivyo hivyo, najikaza kuumwa hivyo. Baadaye nikaenda kwenye hospitali kubwa. Kufika huko nikapigwa x-ray, wakaniambia mifupa imesagana. Basi wakaniandikia dawa na kliniki. Kawa naendelea kwenda kliniki na kupewa dawa. Kila siku, kila tarehe naenda. Nikienda huko wananiulizia vipi mama, nawaambia bado. Nikijua labda wataendelea kunipima tena ili waangalie ni sehemu gani tena yenye maumivu zaidi, wananiuliza tu mama, vipi hali yako? Nawaambia hivyo hivyo. Wanaendelea kuniandikia dawa. Nikija nyumbani na kunywa dawa kama walivyoniagizia. Basi ndio hivyo nakunywa dawa, lakini maendeleo yenyewe hamna mazuri. Ni kuumwa tu hivyo hivyo, mimi sina raha. Watoto wangu wamenihudumia mpaka wamechoka, ndugu zangu nao pia wamenichoka. Sasa imebaki hivyo hivyo tu nahangaika. Na maradhi haya yana muda kidogo. Na mwaka wa 4 huu.
Una watoto wangapi?
Na watoto 5.
Hao watoto wote wamegoma kukuhudumia kwa sasa?
Watoto wenyewe hawana kazi za maana. Kazi zenyewe ni vibarua barua, kipata leo haya, kipata kesho hivyo, hana kazi za maana, hawana kazi za maana. Wanawake nao ndio hivyo wameolewa, ndio hivyo huwezi ukamtegemea mwanamke aliyeolewa akusaidie wewe, na yeye huko ana familia zake. Kwa hivyo watoto wangu wa kiume ni wawili, nao kazi za maana hawana. Ni vibarua barua tu vya hapa na pale, pia wana familia zao. Sasa inabaki mimi hata kuwapigia makelele sipigi tena, kuambia nileteni chochote niende hospitali, na nyamaza tu.
Na hapa nyumbani kwa sasa unaishi na nani?
Hapa kwa sasa hivi naishi na mdogo wangu anaitwa Sofia.
Sofia anajishughulisha na nini?
Sofia yeye ni mkulima tu.
Mnakizi vipi mahitaji ya kawaida ya kutumia kama kula?
Yaani ni shida hivyo hivyo, mdogo wangu anahangaika akitafuta, kiuza maandazi, mara yameisha mara hayaishi, hivyo hivyo. Sabuni kwa shida, yani napata shida kwa kweli. Pia namuonea huruma mdogo wangu huyo, jinsi anavyohangaika na mimi. Ila namshukuru Mungu, yeye anahangaika, sikosi kula, ananihitajia mahitaji ninayotaka mimi, lakini anapata shida sana.
Maradhi yana muda gani kwa sasa?
Mwaka wa 4 huu.
Bado hakujapatikana ufumbuzi?
Hakujapatikana ufumbuzi. Yani kule sasa mpaka kliniki nimeacha, maana kila ukienda wananiulizia mama vipi, nawaambia bado hali hivyo hivyo. Wananiandikia dawa, nakuja nakunywa madawa lakini hayanisaidii mpaka leo hii.
Sawa, huduma za kidawa na huku ulipo na hospitali ni mbali kutoka hapa mpaka huko. Mnasevu vipi hivi?
Hiyo ni ngumu, yani mpaka huyu mdogo wangu atafute tafute ili apate hela za kunipeleka hospitali.
Kwa hiyo gharama za dawa ni shilingi ngapi?
Hizo dawa za mifupa zina ghali kweli. Kidonge, unaenda duka hili unaambiwa kidonge 1000, ukienda duka lingine unaambiwa 800 kidonge kimoja, hivyo. Kwa siku na kunywa kidonge kimoja kila siku usiku. Nimeambiwa ninywe kidonge kimoja kila siku usiku.
Kwa siku ngapi au kwa muda gani?
Ni dozi nzima, vidonge 30.
Dozi nzima inachukua gharama ya shilingi ngapi?
Sasa hapo ukipiga mahesabu na vile ndio kichwa cha uzee sijui mahesabu, mtapiga nyie mahesabu.
Je, unawaambiaje watazamaji wanaokuangalia kwa sasa na wanaotaka kukusaidia?
Watazamaji wanaoniangalia kwa sasa, jinsi wanavyoniona wataangalia wao wenyewe na huruma zao, na atakayenisaidia mimi nitamshukuru Mungu.
Je, wakitaka kusaidia watumie njia gani rahisi ambayo itakufikia?
Mimi nina namba za simu, ninayo simu.
Unazijua?
Ndiyo.
Unaweza kuzitaja?
Ndiyo.
Hebu zitaje.
07 15 58 78 95.
Kuna nyingine au ndio hiyo hiyo?
Ndio hiyo hiyo moja.
Na mtu wako wa karibu je?
Mtu wangu wa karibu ndio huyo mdogo wangu Sofia.
Yeye hana mawasiliano?
Anayo simu yake.
Namba yake huijui?
Namba yake mimi sijui.
Nadhani tumemsikia mama ana uhitaji msaada mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi hana mtu anemsaidia. Watu wote wameshachoka, hata ndugu zake, watoto wake wote wameshachoka kumsaidia. Wapenzi watazamaji, tunaomba mumsaidie mama yetu, ana uhitaji mkubwa sana. Msaada wetu ndio kila kitu. Kwa maoni zaidi, fuatilia Mwamdude TV, tupo tayari kufikisha ujumbe.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.